Alright. Hili ni swali la NECTA ya mwaka huu, NECTA 2025, Paper 2, swali la 6D, swali la algebra. Swali linasema in the expansion of x squared plus 1 over x all of it power n, the coefficient of the fourth and ninth term are equal. So anasema find the value of n, alafu anasema find the sixth term of the expansion. So tumepewa hii hapa x squared plus 1 over x all of it power n. So naweza nikatoa nje x squared, kwa ndani nitabaki na 1 plus 1 over x cube all of it power n. So hii maana yake nifanye x squared power n na hii 1 plus 1 over x cube power n. So x squared power n napata x power 2n, alafu hii 1 plus 1 over x cube power n nikiexpand kwa kutumia binomial theorem napata hii sigma notation from r is equal to 0 mpaka n, n combination r times 1 over x cube power r. So fourth term manake r is equal to 3 kwa sababu first term r equals to 0. So kupata fourth term kwenye r tuweke 3, itakuwa x power 2n n combination 3 times 1 over x cube power 3. So ukisolve fourth term itakuwa ni n combination 3 x power 2n minus 9. So coefficient of the fourth term ni n combination 3. So sasa hivi tuangalie the ninth term, kwa sababu the first term ni r equals to 0, ninth term ni r equals to 8. Kwa hiyo kwenye r tuweke 8. Kwa hiyo itakuwa ni ninth term itakuwa ni x power 2n n combination 8 times 1 over x cube power 8. Eventually ninth term tutapata ni n combination 8 times x power 2n minus 24. So tunataka coefficient of the ninth term, kwa hiyo itakuwa ni n combination 8. So kwenye swali alisema coefficient of the ninth term is equal to coefficient of the fourth term, kwa hiyo n combination 8 ni sawa na n combination 3. Hii hapa ndo n combination 8 na hii hapa ni n combination 3. Kwa hiyo gawanya hii n factorial both side, unapata 1 over n minus 8 factorial times 8 factorial is equal to 1 over n minus 3 factorial times 3 factorial. Reciprocate hapo. From here now we can find the value of n. Kwa hiyo huku tuna 3 factorial, huku tuna 8 factorial. Basi tufanye hii n minus 3 iwe sawa na 8 na hii n minus 8 iwe sawa na 3, ili huku iwe 3 factorial times 8 factorial na huku iwe 8 factorial times 3 factorial. Tukifanya hivyo the value of n inakuwa ni 11. So hiyo ni value of n. Okay, kipengele cha kwanza cha swali. Kipengele cha pili alisema find the sixth term of the expansion. So this was a binomial expansion. Kwa hiyo the sixth term itakuwa for r equals to 5. Kwa hiyo kwenye r hapa tuweke 5. Kwa hiyo kwenye r tukiweka 5 tutapata sixth term ni n combination 5 times x power 2n minus 15. Lakini kumbuka n tushapata ni 11. Kwa hiyo kwenye n tuweke 11. So 11 combination 5 ni 462, alafu hapa itakuwa ni x power 7. So the sixth term ni 462 times x power 7. Subscribe.